Maneno na vitisho katika nchi za Mashariki ya Kati kwa miongo mingi sasa imekuwa ni sehemu ya mila na desturi. Nchi fulani kumshambulia fulani kwa maneno na vitisho wala sio jambo la kushangaza, limekuwa ni jambo la kawaida kabisa. Lakini kwa kipindi kirefu na hasa miaka hivi karibuni, vita vya maneno, mazoezi ya kijeshi na hata hatua mbalimbali zimechukuliwa miongoni mwa mataifa ya Magharibi dhidi ya baadhi ya nchi za Mashariki ya Kati, na hapa tunalenga mahusiano kati ya Iran na mataifa ya Magharibi. Na kwa kinagaubaga tunatazama uhusiano kati ya Marekani na Iran ulioshamiri kwa vikwazo vya kiuchumi, vita vya maneno na hata kuonyeshana uwezo wa nguvu za kijeshi. Lakini tukisogea kando kidogo kwa sasa tunatazama uhusiano kati ya Uingereza na Iran ambao kwa wiki chache hivi sasa umeingia dosari kubwa kwa kile kinachobainishwa kuwa ni vita vya kimaslahi kati ya Marekani na marafiki zake wa karibu wa bara la Ulaya dhidi ya Iran katika mkondo bahari wa Hormuz. Nini hasa tafsiri ya kile kinachoendelea kati ya Uingereza na Iran? Suleiman bin Majidi, mwanadiplomasia na mfuatiliaji mkubwa wa siasa za mataifa, yeye kwa nafasi yake anautazama hivi kinachoendelea kati ya Uingereza na Iran.
Mgogoro ulioibuka siku za hivi karibuni baina ya Iran na Uingereza, kwa upande fulani mimi naweza nikasema mgogoro huu Uingereza imejiingiza kutokana na urafiki wake na Marekani. Kama tulivyoona, mgogoro huu umeibuka baada ya jeshi la wanamaji wa Uingereza kuikamata meli iliyokuwa imesheheni mafuta, meli ya serikali ya Irani ambayo ilikuwa imebeba mafuta ambayo ilikuwa ikiyapeleka Syria. Kama tunavyofahamu tangu awali, baada ya kutokea vita kule nchini Syria, tukaja kuona Marekani imeiwekea vikwazo nchi ya Syria, na kama tunavyofahamu, ndani ya vikwazo hivyo biashara kama hizi za mafuta na vitu vingine vinakatazwa kupeleka katika ile nchi ambayo imewekewa vikwazo. Kwa maana tukaona kitendo cha Iran kuchukua meli yake na kubeba mafuta na kuyapeleka Syria, Marekani ikaja kutafsiri moja kwa moja kwamba serikali ya Iran imekiuka vikwazo, na tukaona Marekani imeiagiza au imeiomba Uingereza kwenda kuikamata meli ya Iran maeneo ya mlango bahari wa Gibraltar ambao upo kusini mwa bara la Ulaya, maana yake upo kaskazini mwa bara la Afrika kule Mediterranean, na pia uko kusini mwa bara la Ulaya. Kwa maana hiyo mimi naweza nikasema huu mgogoro Uingereza imejiingiza tu, na inawezekana ilikuwa haijui kama madhara yake yatakuja kuwa makubwa. Japokuwa tukiangalia kihistoria, hizi nchi zilishakuwa na mahusiano mabaya. Unaona, mnamo miaka 1908 kulikuwa na kampuni moja ya Uingereza ya mafuta ambayo ilikuwa inaitwa Anglo-Persian Oil Company. Hii kampuni ndo kampuni ya kwanza ya kigeni kuingia nchini Iran kwa ajili ya uchimbaji wa mafuta. Iliingia pale ikawa inafanya mambo yake ya uchimbaji wa mafuta, lakini tunaona baada ya miaka kwenda, mwaka 1951 baada ya Iran kuja kupata waziri mkuu ambaye alikuwa anaitwa Mohammad Mossadegh, yeye akaja akafuta mikataba yote ile ya mafuta ya nini na vitu vingine, kwa sababu ilikuwa inaonekana hawa jamaa wa Uingereza na kampuni yao walikuwa wanachukua kiasi kubwa sana cha mafuta. Baada ya kuja kutokea hili jambo, tukaona shirika la ujasusi la Uingereza MI6 likishirikiana na shirika la ujasusi la Marekani CIA wakapanga mipango ya siri kwa ajili ya kuja kumwondoa Mohammad Mossadegh ambaye alikuwa waziri mkuu wa kipindi kile, na nchi ikiwa chini ya Mohamed Shah, na kweli walikuja kufanikiwa kumwondoa. Kwa maana hiyo, haya mahusiano yao huwa yana saa nyingine yanaimarika na other times huwa yanadorola, lakini kwa wakati huu pia nayo tunaona yamedorola kwa maslahi ya Marekani. Mimi naona Uingereza imeingia tu katikati bila yenyewe kufahamu ilikuwa inaelekea wapi.
Maggid Mjengwa, mwandishi veterani katika tasnia ya habari nchini Tanzania, naye jicho lake alikuwa mbali. Alijumuika nasi kudadavua kwa kinagaubaga kwa upande wake kinachoendelea katika mlango bahari wa Hormuz.
Huu ni mgogoro mkubwa kwa kweli, unatishia amani katika ile Persian vita wanaita ukanda ule. Ni mgogoro ambao chanzo chake pia ni msuguano wa mataifa mbali ya Iran na Uingereza. Tunaiona Saudi Arabia, naona nchi nyingine ikiwemo Marekani pia ina mgogoro na Iran ambao walio wengi kule ni Waislamu wa madhehebu ya Shia, wakati wengine huku Saudi Arabia ni Sunni. Sasa hao pia wana mgogoro. Kwa mgogoro una wa kina, na vinavyotafuta sasa hivi ni vyanzo tu vya kuendeleza mgogoro na pengine kwenda kwenye vita. Tunaona Ya mafuta iliyokamatwa na Uingereza imezua sintofahamu kwa sababu wanadhani ilikuwa ikisafirisha mafuta kwenda Syria ambapo imewekewa vikwazo. Kwa hiyo mgogoro ambao una mataifa mengine ya kando kando katika mgogoro husika, na kinachotakiwa kwa kweli ni namna ya kuitanguliza busara ili tusikutane na hali ambayo ilitokea kwenye ghuba ya Gulf miaka ya 90, Iraq ilipoingia kwenye mgogoro na nchi za Magharibi na Marekani ikaingia kijeshi na kushirikiana na washirika wake.
Sheria na taratibu mbalimbali za kimataifa zimekuwa zikibainisha kitu gani kifanyike ili sheria ifuate mkondo wake. Lakini la kustajabu ni kwamba sheria, taratibu na mikataba mbalimbali ya kimataifa imekuwa haitekelezeki vyema. Baadhi ya nchi zimekuwa na taratibu katika kuchukua hatua dhidi ya nchi nyingine. Je, hatua ya Uingereza kuikamata meli ya Grace One Panama ya Iran kabla Iran kufanya hivyo dhidi ya meli ya Stena Impero ya Uingereza, ni sheria na utaratibu gani ulifuatwa? Maggid Mjengwa yeye anatazama hili kwa namna hii.
Sheria hizi zinakinzana katika tafsiri. Wote walifanya hivyo kwa kuegemea kwenye sheria za masuala ya marini, yani majini ya kimataifa. Ni jumuiya moja mataifa walipitisha sheria hizo. Kwa hiyo unaona katika utekelezaji wake kila mtu anakuwa na tafsiri yake. Ndio maana nikaanza kwa kusema kwamba bado meza ya mazungumzo ilikuwa ina nafasi na viti vya watu kukaa kuzungumza, kwa sababu hakuna taifa ambalo linaweza likatekeleza sheria hizo kwa 100% bila mapungufu. Kwa kila mmoja amevutia kwake.
Suleiman naye hakuwa mbali, alitupatia mtazamo wake juu ya hatua zilizochukuliwa.
Hapana, kwa ukamatwaji wa meli ya Iran ambayo ilikamatwa na jeshi la wanamaji wa Uingereza, mimi ninaweza nikasema haukufuata sheria, haukufuata sheria kwa sababu kama nilivyokuambia awali kwamba Uingereza imeikamata meli ya Iran kwa kutekeleza ombi au takwa la Marekani. Marekani waliiagiza akaambia kuna meli ya kigeni na meli ya Iran ambayo imekuwa ikionekana inapita mlango bahari wa Gibraltar. Ninaomba hiyo meli mnikamatie. Kwa maana hiyo tunaona kama kuna migogoro, tukiangalia kuna migogoro ya chini kwa chini, ya ndani kwa ndani, na migogoro imeanzia mbali kule kule ndani ya Syria ambako mafuta haya yalikuwa yanapelekwa. Tumeona Marekani ipo kule na jeshi la Iran pia wanajiita IRGC pia nao wapo kule, wamekuwa wanatupiana maneno na hata times hata kushambuliana. Kwa maana hiyo ni mazingira fulani ambayo yametengenezwa. Mimi sioni kama Iran ilikuwa inakosa au inakosa, lakini nikirudi kwa upande wa Iran kuiteka meli ya Uingereza ambayo ilikuwa inapita pale maeneo Strait of Hormuz, na Iran moja kwa moja ilitoa maelezo ikasema kwamba meli hii sisi tumeikamata baada ya kuvuka mipaka na kuingia katika eneo la bahari yetu, kwa maana hatukuwa na kosa au hatuna kosa. Sisi tumeikamata meli hii, tupo kisheria, tupo kisheria, hatukuikamata ikiwa iko nje ya bahari yetu.
Mlango bahari wa Hormuz unaonekana ndio mzizi wa mambo hapa. Lakini ukirejea sheria za kimataifa inabainisha kuwa mataifa yote yanatakiwa kudhibiti maili 13.8 kutoka katika pwani yake. Hiyo ikiwa inamaanisha kwamba eneo jembamba la mkondo huo lipo kati ya serikali ya Iran na mji wa Oman. Pengine Maggid Mjengwa, wewe huoni kama Irani ana shida katika swala hili?
Hata kama ingelikuwa ni shida, 13.8 ni kweli ni eneo ambalo nchi inakuwa na nguvu nalo, lakini bado kulikuwa na nafasi ya kukaa kwenye meza ya mazungumzo. Yawezekana kuna mapungufu, lakini hatua ya kukamata meli ilikuwa ni ya uchokozi kwa moja kwa moja. Kwa hiyo sasa mfano unaona matamko ya rais wa Marekani ilikuwa ni kuitia nguvu, kupambisha Uingereza isimame katika hatua zake hizo, kwamba iliwaunga mkono. Kwa hiyo mimi nadhani hata kama kuna mapungufu bado diplomasia inaruhusu mazungumzo zaidi, na milango ya mazungumzo haikuwa imefungwa.
Serikali ya Irani inaishinikiza serikali ya Uingereza iachie meli yake kwanza ya Grace Panama na iachie meli yake ya Stena Impero, na Uingereza amekataa swala hilo. Je, unafikiri swala hili linaleta taswira gani katika nchi hizi mbili? Na unafikiri kitu gani kifanyike ili kumaliza msuguano huo? Kwako Suleiman bin Majid.
Hakuna namna nyingine yoyote zaidi ya kufanya mabadilishano. Vitu kama hivi huwa vinatokea katika vita, hata katika vita mambo kama haya yanatokea. Mara nyingine yanatokea.
Mimi nina mateka ambao ni wapiganaji wako wewe, na wewe pia una mateka ambao ni wapiganaji wangu mimi. Mara nyingine anapofikia kuja kuitafuta amani, kuna haja ya kubadilishana mateka au wafungwa kivita. Ninakupa wako, unanipa wa kwangu, tunakuja tunazungumza mengine. Hapa Uingereza haina namna, haina namna na haiwezi ikafanya chochote. The best solution ilikuwa ni kukaa meza moja na Iran, wakaweza kubadilishana wale mateka wao, nyinyi mtupe wa kwetu na sisi tuwape wa kwenu. Hiyo ndiyo njia sahihi ya kuweza kumaliza mgogoro huu.
Neno moja la msingi mara zote ni kwamba tunaihitaji amani. Simama dhidi ya amani. Eric Pasco Jr. Mimi ninaipenda, ninaihusudu amani. Asante kwa kuwa nasi na kuichagua Mjengwa OnlineTv.